Pongezi kwa Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa kupata tuzo na taasisi nyingi sana zimetambua. Na wakati wote nasema unapoona jambo huku juu, Mheshimiwa Rais anatajwa miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi duniani. Wewe mtumishi wake, yeye ni mkuu wa utumishi wa umma, wewe mtumishi wake uthaminiwe kwenye kipi hapo ulipo? Rais anasema stawi ulipopandwa. Sasa huku juu rais wetu anatajwa kwa miongoni mwa watu wenye ushawishi wa dunia. Kwenye swala la madeni, imekuwa ni kwamba tumefanya jambo hili kwa haraka, lakini nataka tutambue watu ambao wamepata arrears zao wamelipwa. Sasa tutafsiri hizi arrears na kumuona mtu mpya kwenye utumishi wa umma. Tuone kuna mabadiliko hata ya tabia binafsi za mtu. Sasa arrears zisiende kwenye ulevi na mambo mengine ya hovyo huko. Hivi viwanja ambavyo viko hapa Dodoma anavyosema mkurugenzi, tuanze kuona kuna uchangamkiaji wa viwanja kwa sababu tunajua watumishi wetu pia wamelipwa. Sasa usiweke tu heshima baa, heshima mjini kwa sababu una area za kusema sasa kwa kweli Mama Samia tunakushukuru sana kwa kweli. Huko baa mshukuru Mama Samia, sema kwa kweli Mama Samia nakushukuru, nimepata area, nimenunua kiwanja, nimenunua bati. Ulikuwa unatembelea kiwanja chako kama mgonjwa wa hospitali, peleka mchanga sasa. Peleka tofali, peleka nondo. Ulikuwa unadaiwa ada huko unapeleka ustawi wa jamii, somesha mwanao sasa. Somesha mwanao. Hata nyumbani waone kuna utofauti. Umedaiwa kodi mpaka unajifungia huko mitaani, unakuja nyumbani usiku, umelipa arrears, lipa kodi, tafuta kiwanja uhamie kwako. Kwa watumishi wa umma hii commitment tuweze kuibeba. Nachoweza kusema kama kiongozi wa mkoa na kwa niaba ya wenzangu wote, tunachomwahidi rais, tutadedicate haya yote kwenye matokeo ya kazi.